Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Taarifa kubwa kwa siku ya jana ni kufuatia kifo cha kaka yake mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe akimpoteza kaka yake Charles Mbowe. Wadau na wanasiasa mbalimbali wameendelea kuandika, na siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kutoa taarifa ya pole kumwelekea Freeman Mbowe na ndugu jamaa na marafiki. Naye Dr. Hamisi Kigwangalla, mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini, ameweza kuweka chapisho pia kupitia Twitter akiandika, poleni sana kwa msiba mzito wa mpendwa wenu, Mungu awape faraja na nguvu za kuhimili mapito hayo, amina. Aliweza kuretweet Twitter ya Mbowe ambayo iliweza kusomeka kama we thank God for the life of our brother Charles Aikaeli Mbowe. Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia. Mimi ni Omari Hassani.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.